Fainali za mabingwa wa mikoa zinaendelea pale, na jana imepigwa michezo ya nusu fainali na timu mbili tayari zimekwisha kufahamika ambazo zinakwenda fainali, na timu hizo pia ndizo ambazo zinakwenda katika ligi ya First League, kwa maana ya ligi daraja la pili ama michuano ya First League, si ndivyo?
Naam.
Timu hizo ni Hausung ya Njombe ambayo jana ilicheza na Moro Kids pamoja na Gunners ambayo ilicheza na Arusha City. Hausung ikiwa uwanjani pale Jamhuri majira ya saa 7 akaibuka na ushindi wa magoli 3-0 mbele ya Moro Kids.
Nafikiri ni safari yao nzuri sana kwa sababu tayari wameenda
Wamefikia target 100%.
na kocha wao nafikiri mara ya kwanza tulizungumza naye hapa wakiwa wanaenda kuzitafuta hizo tiketi, lakini moja ya kitu ambacho nafikiri wameenda kufanikiwa kwa ukubwa wake, kwanza ile safari yao kukata mapema ile tiketi yao ya kufuzu hatua inayofuata, maana yake iliwapa hata walimu kujua kitu gani ambacho wanahitaji kukifanya.
Mm.
Tuliona mechi za kirafiki zikiwa nyingi na iliwapa wigo mpana ama uwanda mpana wa wao kuweza kufanya maandalizi ambayo yatakuwa yako bora. Wanajua wanaenda kukutana na mabingwa wa mikoa, kwa hiyo huwezi ukafanya maandalizi ambayo yatakuwa ya kiwango cha chini. Tuliona wakicheza na Yanga dakika 10 za mwishoni wali gain temper ya mchezo na tukaona sio timu mbaya, ni timu nzuri licha kwamba ilipoteza kwa idadi kubwa sana ya mabao 5, lakini na wao waliweza kupata bao moja. Kwa hiyo ni timu ambayo nafikiri kwa upande wa mwalimu pongezi kwake, vile vile viongozi wenyewe, sababu Rupia Huseni ameweza kuishape timu. Unaangalia jinsi ambavyo safari yao wametoka na jinsi ambavyo wameenda kukutana na mabingwa, unaona kabisa hakukuwa na kazi rahisi, na ikumbukwe wameenda kukutana na timu ambayo ilikuwa inaogopwa kwenye kundi. Yaani baada ya kupangwa hivi watu wanajua kabisa atakaye kutana na Moro Kids maanake shughuli yake inaweza ikawa inaishia hapo. Kwa hiyo nafikiri kwa wao ni pongezi, vile vile management yote, ila sasa nafikiri wanahitaji kujipanga zaidi huku ambako wanaenda ndo sehemu ya chachu ya mafanikio zaidi.
Mm.
Kwa hiyo wajue kabisa kikosi chao wanahitaji kukitengeneza zaidi kuanzia ngazi ya chini kuelekea huko juu. Tulikuwa na timu nyingi hapa ikiwemo Njombe Mji, lakini nao tumeona wamedondoka. Wamekuja watoto wa kike Mapinduzi Queens, lakini bado mambo si mazuri. Kwa hiyo tunavyopata mwakilishi ambao anaonyesha nuru, basi hata wadau kwa upande wa soka tuone namna gani tunaisapoti hii timu.
Shalom, kuna cha kuongeza hapo kwa Hausung wakati ambapo tunaambiwa kwani tunaichambua saa ngapi Liverpool na Arsenal?
Mm.
Ah.
Wasubiri wasubiri, wasubiri, lakini kongole kwa Hausung.
Eh.
Unajua hakuna mtu ambaye alitarajia. Huenda tulikuwa tunaamini tu labda hapa wangetoboa kwa sababu ni nyumbani, lakini wameenda kutoboa hata katika kundi ambalo wamepangiwa pale Dodoma na wameanza kiutani utani, ushindi wa comeback.
Mm.
Mchezo wa kwanza walitangulizwa kufungwa, mchezo wa pili wakaondoka na ushindi wa goli 1-0, ilikuwa ni sare.
Mm.
Mchezo wa mwisho na Tukuyu ambao waliwafunga hapa wameenda kushinda. Ni takwimu nzuri, na ukiangalia jana wameondoka tena na clean sheet. Mpaka sasa wameruhusu goli moja tu kwenye michuano, magoli mawili. Mchezo wa pili wenyewe ilikuwa sare ya 1-1. Kwa hiyo moja kwa moja naona kwamba mchezo wa fainali utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa hatua aliyofikia kucheza fainali na kwenda ligi na hatua inayofuata moja kwa moja nawaweka kwangu ni kama washindi. Nawaweka kama washindi kwa sababu kwanza walikotoka sio timu ya mjini kama labda inatokea Makambako au Njombe mjini. Wenyewe wanakwambia kuna umbali mrefu sana kutoka timu makao makuu yalipo na huko wanakoweka kambi mpaka hapo, na mwalimu wao mwenyewe anasema ana enjoy kule sehemu timu ilipokuwepo.
Mm.
Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa kwa sasa huenda tukawa tunajivunia Hausung kwa hiki ambacho wamekifanya.
Basi sawa, iko hivyo kwa upande wa Hausung.